Tuweze kusimama sisi sote na kuweza kumlaki mgeni wetu wa heshima ambaye ni gavana wetu Susan Kihika. Jamani, kwa makofi na vigelegele. Hello. Karibu mgeni wetu, makofi jamani na shangwe na vigelegele. Karibu sana mgeni wetu wa heshima, Mstahiki Gavana Susan Kihika. Jamani, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Tuimbe pamoja tunapokaribisha mgeni wetu wa heshima anapofika kwenye jukwaa kuu ili aweze kutuhutubia. Karibu sana mgeni wetu. Karibu sana, karibu sana mgeni. Shangwe na vigelegele za kumkaribisha mgeni wetu, shangwe na vigelegele. Karibu sana gavana, karibu sana. Karibu sana gavana.
Oh, for the other, now this is for the big amount.
The big amount.
Okay.
Hivi sasa kinachoendelea ni kwamba mstahiki gavana yuatia saini ile cheki ambayo inaonyesha ni hela ngapi ambazo zimeweza kutolewa ili zitakazowasilishwa kwa vyama vya ushirika na yale mashirika ya uzalishaji ama FPOs watakaotuzwa na kutunukiwa hizi hundi. Hivyo basi ni utiaji saini ambao gavana.
Jambo. Wakulima muko? Hata nyinyi ni wakulima? Hey, hey, hey. Lakini pia ni vizuri, lakini tuketi tu tuwe na oda kidogo. Nafurahi pia kuwaona because nyinyi wote ni watu wangu. Na pia unajua unaweza enda mahali ukute hakuna mtu amekuja kukusalimia. So mkinisalimia pia nafurahi, si ndio? Yaani mnaongea kuliko wenye mkutano. Lakini wenye mkutano walikuja mapema, walikuja saa 2, so najua wamechoka kidogo. Hata nyinyi ndaremwo nĩ ũhoro ũyũ. Sawa, sawa, sawa. Haya, wacha kwanza niseme asanteni sana. Mimi kila siku hakuna kitu inanifurahisha kama kuona wakulima wetu kwa kaunti wanaendelea vizuri. Na mnajua venye tulisema tulipozunguka tukitafuta kazi, nilipokuja nikawaomba kazi, tulisema mkishatupea kazi tuta make sure tumewaleta pamoja kama farmers in cooperatives so that tuweze kuwasaidia. Because ni ngumu kusaidia individual person, si ndio hiyo? Na sasa leo tumekuja mara ya pili. Si tulikuwa hapa another time, maybe some of you are not here, but some walikuwa. Sasa hii ni round ya pili na tutaendelea kufanya hii kazi. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu leo najua pesa macheck siko mingi, hata sitaongea sana. Najua kama ni 8 am hiyo mumechoka, lakini wacha tu tuseme kuna checks za 53 cooperatives. Aruba, what is 53? Hapana, wewe unasema 40, 40 is 40. 50. 53 cooperatives na pesa ni 26,819,700 shillings. Yaani mnabeba hiyo pesa yote, lakini mnafanya kazi kabisa na mmejiorganize kabisa vizuri. Na out of these 26,819,000 kuna 17 farmer producer organizations hapa kwa nyinyi wenyewe hapa, na hawa wata receive 11,819,700. Hawa ndio mnaita FPO, si ndio hiyo? Na hizo ni inclusion grants. Alafu kuna 30 SACCOs hapa, na hawa nao wata receive 10,235,000 shillings. Also inclusion grants. Na kuna 6 SACCOs hapa wenye wata receive 4 million shillings in matching grants. Sio kazi inaenda vizuri? Kazi tunafanya hatufanyi? Ni two term. Ya ukweli? I know. Na nikiwaangalia tu najua mtanirudisha tu. Kwa sababu tumewalk vizuri pamoja, si ndio? Na sijawakosea sana, hata kama pengine nimechelewa kidogo, barabara pale ikawa mbaya kidogo, lakini mnaona tunajitahidi kabisa, si ndio? So we are really trying hard. So unajua kuna mmoja wetu hapa MCA Jogona ameongea vizuri sana wa huko Elburgon. Akasema hata hii maneno ya kuchange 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 haisaidii. Mnajua mtakasirika, hakuna kazi amefanya, na everybody knows kuna kazi mingi tumefanya, si ndio? Ni malaika mgani huyu mnataka kuleta? Kuna malaika. Si hata yeye atakuja aanze tu kwenye, na kabla ashike laini ni miaka 3. By the time anashika laini ni 1 year to go. Alafu sasa tena mna change tena. Nakuru tutashinda hivyo. Tunaenda 10 steps forward, 20 back. Si ndio? Kwa hivyo round hii najua mimi naendelea tu kufanya kazi because najua tu mtarudisha mkono. Venye nawaona tu najua mtoto wenyu mtahurumia round hii. Haya. So katika hii pesa ile tu ningetaka tu kuwaomba, lakini najua the reason mumepewa ni kwa sababu mmekuwa mkifanya vizuri sana pale. Lakini nataka make sure mumeenda mzalishe hii pesa, si ndio? Make your cooperatives, your SACCOs, your FPOs very strong so that tuweze kuleta farmers, even more farmers kwa hizo groups pamoja, so that tuweze whatever it is mnafanya tuweze kuwa na easier access ya market kwa sababu mko wengi, tuweze kuwa na access ya credit because najua ile kitu kubwa sana kwa wakulima inaleta shida sana ni access to credit. Hata mimi ni mkulima mdogo wa maziwa, wa kuku na wa viazi. So na maize kidogo. So najua sometimes saizi naambiwa sijui fertilizer ni pesa ngapi, seed ni pesa ngapi. So I know as a farmer sometimes you need the money na hauna pesa. So hii pesa itatusaidia ku make sure that our farmers have access kwa hiyo affordable credit. Hawaendi huko kwenye wanalipishwa pesa mingi sana ili wapate hiyo credit. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema tu congratulations, na wenye mna receive hii pesa mu make sure that mtaitumia vizuri. Na hii inclusion grant inasaidia sana kwa kustrengthen our cooperatives, kwa sababu hiyo ndio imekuwa nia yetu. That is what was in our manifesto, and we believe Nakuru ina feed country mzima kwa chakula, lakini unless we strengthen you haitaweza kuwasaidia nyinyi ili muweze kusaidia the country in feeding the country. Kwa hivyo mimi nafurahi sana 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 leo witness hiyo checks mkipewa na kusema niko na nyinyi. Na sasa the next level ni vile mzee wetu pale amesema, sasa nitatoka hapa penye tunapeana checks nikuje kwa ground nione hizi cooperative zenyu, si ndio? Sitakuwa mzuri nikuje huko vile umesema nikunywe mursik, nione njao zenye zimezaliwa juu ya hii AI mzuri tunawapea, tuna subsidize, nione ile chakula munalima na that sort of stuff. Na kuna ingine imetajwa hapa ya 5 million. Hiyo ni different fund, hiyo hata si hii ya leo. Hiyo kuna Wezesha Fund, si mnajua hiyo pesa ya Wezesha ya cooperatives. Na katika Olenguruone, because I think one of my MCAs akasema Amalo, si ndio? Ukasema wale wa kwako wamepata 5 million. Hiyo ni Wezesha Fund, na naisema ili hata nyinyi muweze kuapply. In fact, our CEO Kurgat ananiambia hawa wa cooperatives mnalipa hiyo pesa vizuri sana. Kwa hivyo Olenguruone Dairy tumewapea 5 million shillings, na nasikia washaanza kulipa vizuri na washaanza kuifanyisha kazi vizuri sana. Number 2, kuna ile suka yenye tumekuja pale Subukia. Suka iko wapi? Watu wa suka wako hapa? Yaani bas. Si pia nyinyi tumewapea 5 million shillings. Ni kusema na kutenda, si ndio? Sio story. Unajua niliposema nitapeana pesa watu wakasema ni story ya jaba. Sasa mumeona pesa imefika. Na pia my friend Jogona, Elburgon Progressive. Kuna watu wako kwa Elburgon, wametoka Elburgon. Si ndio? Si wako? Ya bas pale. Pia nyinyi tumewapea 5 million shillings katika Elburgon Progressives. Na pesa iko na tunaongeza tukiwa ninasaidiwa sana na our honorable members hawa wa County Assembly. Ni wazuri sana kwangu kwa sababu nikienda kwao nawaambia hapa tuongeze pesa, wanapitisha. Na pia mimi nikienda na wao wakiniambia hapa venye tu umesikia wa Jeff na wengine wakisema hapa tuongeze kidogo, pia tunafanya hivyo.
Na vile tu umesema wa Jeff, kumekuwa na shida kidogo katika pyrethrum. Na mnajua I'm a big advocate ya pyrethrum. Lakini nataka tu kuambia farmers, msing'oe hizo pyrethrum. Ile shida ilikuwa kidogo itatatuliwa hapa karibuni. Kuna bill ilikuwa huko National Assembly, imesainiwa na president, na what it has done, imeseparate regulation ya pyrethrum pamoja na processing. So PPCK na wale wengine watakuwa wanafanya processing. Na hii AFA itakuwa upande wa regulation na itaweza kutusaidia kutafuta markets. So I am sure soon we shall be very good. Kwa hivyo msing'oe hiyo pyrethrum, na mimi nitaendelea kupatiana seedlings so that we keep doing that together. Kwa hivyo mimi yangu ni kufurahi sana, nikitaja tu kidogo katika hii maneno ya farming. Pia tumepeana venye mmesikia subsidized AI, nyinyi muendelee in your SACCOs or cooperatives to make sure kama mnahitaji hiyo county inaleta. Dr. Cheruiyot yuko hapa? Oh, waziri akiwa ana represent. Make sure zifike huko. Pia the same ni ile ya subsidized fertilizer. Nimependa sana venye wamejipanga so that inaenda kwao directly, wakulima wao wanachukua pale, so that we cut middlemen na we cut wakulima kwenda mbali kwenda kuchukua hiyo fertilizer, si ndio hiyo? Na hapo mbona hampigagii president makofi kidogo hapo? Makofi ya president tu kidogo hapo. Because mimi nakumbuka nikiingia ofisi fertilizer ilikuwa 7,000 shillings, ama ni uongo? Sasa ameileta na 2,500. Na sisi kama county tunasaidia kuisambaza ifike karibu na nyinyi, hiyo last mile connectivity. Kwa hivyo hata nyinyi tukifanya hii maneno ya ukulima, hata kama county tunajaribu sana, lakini pia mjue president ako ndani ya hii maneno kutusaidia so that to make sure that it works. Kwa hivyo mimi yangu ni kufurahi, niseme nisipitishe hapo, tuwapee zile checks mmekuja kuchukua leo, ili mkirudi kule muweze ku grow your societies, your cooperatives, your SACCOs, your FPOs. Na mimi nitembee huko mashinani nione ile kazi mnafanya. Na githĩ tiguo? Na ni tuta mama ni ngapi? Na kama checks zikuje sasa, si ndio hiyo? Tuko sawa? Tunaendelea vizuri wakulima wakubwa. So we shall continue kutengeneza mahospitali, ku make sure maji huko iko, mabarabara, watoto wanasoma. Basari ilichelewa kidogo, but kabla waingie second term tuta make sure tumerelease hiyo pesa yote. Ni kama 400 million. Tulipelekwa kotini ikakaa kidogo, lakini now we shall be doing it. See, God is good all the time. God is good and all the time, and that's his nature. Alafu nikimaliza, unajua sasa sijui tutaonana na nyinyi lini, si ndio? Si niseme tu kesho on Saturday. Mbona mmewaamsha mapema hivyo? Si mbona ni wache ni waketi until tumalize. Why are you destabilizing me? Ubaya wanajua mpaka kuniliko haki. Sawa mam. So I was saying on Saturday niko na grassroots elections za UDA. Si mtokee tu kwenye mtu anapiga kura. Hata nyinyi wakulima wakubwa nawaomba tu mtokee tu mchague wale grassroots leaders pale, si ndio? Na tunatumia ile register ya IEBC, kwa hivyo anybody mwenye ako registered voter ataweza kuipiga kura, si ndio? So God bless you. Wacha sasa tuwapee zile ile mlikujia, si ndio? Nawapenda sana. Nawapenda sana. Na nawapenda sana. Oh, for the other, now this is for the big amount.
Hivi sasa kinachoendelea ni kwamba mstahiki gavana yuatia saini ile cheki ambayo inaonyesha ni hela ngapi ambazo zimeweza kutolewa ili zitakazowasilishwa kwa vyama vya ushirika na yale mashirika ya uzalishaji ama FPOs watakaotuzwa na kutunukiwa hizi hundi.
Kuja hapo wao, si ndio? Oh, beekeepers. Ah, okay. Oh, very good. Very good. Very good. Hey, mnasema last bus, eh? Hapa ni Haya.
Hivyo basi ni utiaji saini ambao gavana.